Zungumza
Kwa jina naitwa Jonisia Bainomugisha. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyonitendea. Miaka 4 iliyopita nilienda Kishao. Kishao kwenda kule nilielekezwa na mtu ambaye alienda pale akatendewa mambo makubwa. Yule aliyenipeleka pale, mtoto wake alikuwa akiingia darasani ni usingizi, akitoka nje anakuwa mzima. Kwa hiyo hapo mimi alivyonipeleka pale, nilikuwa nasumbuliwa na kichwa. Kichwa hicho ikifika saa 6 usiku, yani inakuwa ni shida, napambana na mambo ya ajabu. Lakini kwenda pale, miguu yangu hii mnayoiona ilikuwa nikivaa sendo, yani ilikuwa inajikunja hivi. Kwa sasa hivi miguu yangu ni mizima.
I see.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye nakaa ndani, nikichungulia tu hivi nje naogopa.
Okay. I see.
Lakini Mungu amenitendea mambo makubwa. Naweza nikatoka Bukoba nikafika hapa peke yangu. Nilikuwa siwezi kutoka Bukoba nani nyumbani kwetu kwenda mjini peke yangu.
I see.
Nilikuwa siwezi kutoka ndani kwenda nje peke yangu nikarudi ndani. Nilikuwa siwezi kwenda kanisani. Nilikuwa siwezi kusoma hata Biblia.
I see.
Nikianza kusoma Biblia macho hayaoni. Lakini neno uliloniambia, uliniambia usichoke kushika Biblia. Shika Biblia, funua Biblia. Utakapokuwa umefunua Biblia, wewe usome, lakini Mungu mwenyewe anakuwa amesha kutambua wewe unahitaji.
Hallelujah.
Utajua kusoma, siku Mungu atakubariki utasoma Biblia. Na Mungu
Jamani, hebu piga makofi kwanza na vigelegele. Sikiliza, huyu mama alikuja kule makao makuu Karagwe kwa kuelekezwa na mtu. Tukamwombea. Muda gani sasa? Miaka mingapi?
Miaka 4.
Miaka 4. 4 years back tulifanya maombi kwa mtu huyu.
Lakini nilikuwa sijapata nafasi ya kuweza kwenda kule kutoa shukrani. Kabla sijatoa shukrani, sijaenda kutoa shukrani, mwanangu akawa anaumwa. Kwa hiyo ikabidi nije huku Dar. Dar nina miaka 4. Lakini kila nikikaa wananipigia simu, Mchungaji Robert yuko Dar. Na nitampataje Mchungaji Robert? Kwanza kukuona tu nilitamani nikusindikize pale nikipiga vigeregere. Lakini Mungu huyu, nyie muone huyu Mungu, Mungu ni wa ajabu. Sikutoa hata senti 5 kwa huyu baba.
Ndio. Ndio.
Nilikaa madhabahuni, mama mmoja akanishika, akanielekeza, akaniombea, akanifanyisha mazoezi. Kusimama pale madhabahuni, nilienda na babangu na mamangu. Lakini kurudi nyumbani, baba alikuwa anaenda kanisani, anarudi. Mwanangu twende, nikamwambia baba siendi. Mama mmoja akaniambiaje, mwanangu, siku ya Jumapili kaa kibada, iko siku utaenda kanisani. Siku moja nikamwambia baba naenda kanisani. Akaniambia kweli unaenda kanisani? Nikamwambia ndio. Akaniambia haya. Nikamwambia mimi natangulia naenda kukutafutia bahasha. Nikatafuta bahasha nikamwekea kwenye kiti chake. Nikasali. Kanisani nilivyosali nikaona kama watu wanapiga kelele, neno wanalolihubiri silisikilizi. Nikamwambia baba kanisani siendi. Mbona wanahubiri siwasikii? Siku nyingine akasema atanenda, nikaenda. Nikaama tena nilikokuwa nimekaa. Siku nyingine nilivyokaa nyuma ya wanakwaya, neno likawa nalisikiliza vizuri. Kanisa ikawa ni mimi, neno likawa ni mimi. Mistari ilikuwa imeshapungua kichwani, sina mstari hata mmoja. Lakini mistari ikaanza kurudi kichwani. Nikaanza mtu akihubiri. Nyumbani si huwa wanahubiri saa nyingine Kiruga, lakini sisi wanahubiri Kiswahili. Nikawa ni neno nailielewa vizuri. Mpaka sasa hivi niko fresh.
Uko fresh. Makofi na vigelegele.
Yaani namshukuru Mungu.
Ushuhuda wake ni mkubwa. Ushuhuda wake ni mkubwa. Sikiliza, unayenisikiliza. Mama huyo alifanywa muujiza mkubwa miaka 4 iliyopita, amethibitisha muujiza wake, anatafuta hatimaye kukaa, ukasikia kanisa la Kanaani liko Gongoroma.
Liko wapi? Niko Bukoba. Mi Bukoba nimetoka tarehe ngapi? Nina wiki nimetoka Bukoba, nimefiwa na babangu. Nafika wananipigia simu, Mchungaji Robert anakuja. Sasa nikaa naulizia wapi? Da mwenyewe mimi nipo Dar, lakini kwa kuelekezwa. Da yenyewe iko kwenda peke yako yataka moyo. Lakini watoto wakaniambia mama twende.
Tunakuja tunaulizia, tunakuja tunaulizia mpaka tumefika kanisani hapa. Mimi namshukuru Mungu. Kanisa kama kanisa litazidi kuwa kanisa, na msiache neno. Hakuna kinachomshinda neno.
Unakaa maeneo gani hapa?
Naishi Kinyerezi.
Kinyerezi. All the way from Kinyerezi.
Nafikiri jana simu imepigwa sana Kinyerezi, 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 Kinyerezi.
Okay.
Lakini wametufuata kutoka barabarani mpaka tumefika hapa.
I say. Karibu sana. Karibu sana. Maombezi ni bure. Mama amemwona huyo hajalipa hata senti hata mmoja. Ulikanyaga mafuta?
Sikukanyaga mafuta wala sikufanya nini. Hela niliyoitoa ni pale nilikokuwa napanga kwa kuja kanisani.
Kwa kuja umempa mwenye nyumba huko.
Siku tatu nilikaa mwenye nyumba tu na wale waliokuwa wanatuhudumia chakula basi.
Hebu jaribu kuwaza, maombezi ni bure tu. Ameteseka miaka yote hiyo, hawezi kutembea, anashikiliwa, ameleta kule kwenye madhabahu, yuko hoi. Lakini sasa hivi unamuona yuko chuma. Mtu chuma, mtu kazi. Yuko safi fiti. Ameombewa bure. Mnaoteseka wakazi wa Gongo la Mboto, maombezi ni bure. Tunapatikana Dar es Salaam hapa Gongo la Mboto, tunapatikana Kunduchi. Hivyo kila ibada zetu ni Alhamisi na Jumapili. Njoo uombewe bure, usihangaike. Karibu, kuna ndugu zako wako Muhimbili, wako Mloganzila, wako Amana, wako wapi? Walete waje waombewe bure. Wameenda kwenye maji na mafuta wamekunywa, we yanataka kuwaua, watoe huko. Waje waombewe bure. Amina. Ushuhuda kama huo haukanushiki. Miaka 4 mtu amekaa amethibitika. Alivyoletwa kwa hivyo hakuwa anatembea. Alikuwa ni mtu wa kushikiliwa. Leo anatembea mwenyewe. Aliletwa na wazazi, leo unamuona yuko peke yake. Amepona na anathibitisha muujiza wake. Bahari ya Shamu imegawanywa tukavuka. Bahari ya Shamu imegawanywa tukavuka. Amina. Usikose mahali hapa kila Alhamisi na Jumapili. Njoo uombewe bure. Huyu ni mtoto wako?
Mwanangu anaumwa, anasumbuliwa na kansa ya utumbo.
Ko ya utumbo. Inakuwaje, una shida gani wewe?
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii aliyeweza kumponya mama yangu kulingana na matatizo aliyokuwa nayo. Kwa kweli kifamilia tulikuwa tumechanganyikiwa, tumefika hatua tumewaza mpaka mwisho. Lakini Mungu amemuonekania na ameweza kumponya. Kwa hiyo jana tulipopata taarifa kwamba mchungaji Robert yupo, kwa kweli tuliweza kumtafuta kwa hali na mali na akaweza kutuelekeza ni kwa jinsi gani tutaweza kufika hapa. Tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha tumefika mahali hapa. Mimi kwa upande wa kwangu nina tatizo la kansa ya utumbo. Nilikuwa naumwa tumbo mara kwa mara, nikawa najisaidia damu, lakini kila nikizunguka hospitali ugonjwa ulikuwa hauonekani. Nikienda hospitali nikipima ananiambia naumwa vidonda vya tumbo. Wakati mwingine wananiambia mara nina uvimbe, wakati mwingine wananiambia bawasiri. Kwa hiyo nilikosa majibu, nikajikuta hata hospitali hizi za daa zote nimezizunguka, lakini pasipo kupata majibu. Baadaye nilivyoenda hospitali wakawa wamenipima, ndio wakawa wamegundua kwamba nina uvimbe ambao wanakata nyama kwenda kupima waangalie kama kuna infection. Walivyoenda wakakuta kuna infection, na ile infection akasema imeshakuwa kansa. Basi ikabidi nianze kwenda Ocean Road. Nimeenda Ocean Road, nimekamilisha vipimo vyote, nimepima CT scan, nimepima LMI, wameniambia ule uvimbe uko pale pale, haujasambaa sehemu yoyote ile. Lakini tatizo imekuja kwenye mionzi. Kwa sababu imefika kwamba inabidi vipimo vyote nishakamilisha, sasa inabidi wanichome mionzi, lakini kila nikienda madaktari wanasema tutakupigia simu. Mpaka sasa hivi sijapigiwa simu. Lakini kwa tatizo hilo nimekuwa ni mtu wa kujisaidia damu. Hata nikiwa nimesimama hivyo wakati mwingine damu zinatoka kwa njia ya haja kubwa. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu wa kukosa amani. Kwa tumbo linakuwa linavimba, ninakuwa ni mtu wa gesi yani. Na hata kutoka nyumbani nimetoka kwa sababu ninakuja kukuona kulingana na ule muujiza wa mama, nikakushukuru.
Okay.
Nikasema ninaenda nikaonane na huyu pastor. Lakini tofauti na pale nimekuwa ni mtu wa nyumbani. Yaani shetani amenifungia tu pale nyumbani, siwe mtu wa kutoka.
Say.
Kila siku amekuwa ni wa kunidhoofisha, kunidhoofisha, kunidhoofisha.
Leo umevuka bahari ya Shamu.
Amen.
Mkutano huu Mkutano huu unaendelea kesho.
Kitu cha ajabu nilipofika kanisani, wakati mtumishi unaendelea na neno, mimi kule nasinzia, yani najikuta napata usingizi ambao sio wa kawaida. Wanakuwa wananishtua shtua, amka, naamka, lakini dakika mbili usingizi unanipitia. Nimekuwa ni mtu wa ajabu sana, lakini nashangaa nilivyopita hapa mbele najisikia kutapika, yani ulivyokuwa unaongea pale, unaomba, mimi najisikia kutapika, kinatoka, kitoke.
Kuna kitu kinatoka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikilizeni, ugonjwa wako sio wa mauti. Yesu anakutibu kwenye madhabahu hii.
Amen. Amen.
Kama ulivyomuona mama yako amepona, na wewe unaenda kupona.
Amen. Amen.
Amina.
Amen. Na kitu kingine, nimeolewa sasa hivi nina miaka 11. Sijapata mtoto.
Huwezi kupata mtoto wakati unatoa damu.
Amen.
Damu kwanza zisimame.
Amen.
Kansa inaondolewa kwa jina la Yesu. Miaka 11 hajawahi kushika mimba kupata mtoto. Tunaomba Mungu anakausha kila kitu na hutakufa mpaka ukumbatie mtoto. Amina. Maombezi ni bure tu jamani. Kama mnavyoona ni bure. Wanapona bila pesa, wanapona bila maji wala mafuta. Tusihangaike Dar es Salaam. Tuko hapa kwa jina la Yesu. Tunapatikana mahali hapa Gongo la Mboto ama Kunduchi. Kunduchi ndio kuna headquarter yetu. Kila Jumapili na Alhamisi. Waambieni wagonjwa Kinyerezi, si wapi, Mbagala, Mbezi, Mwananyamala, Kinondoni, Temeke. Waambieni watu miujiza ni bure. Na miujiza ya Mungu ni ya ukweli, hatufanyi manipulation, hatufanyi vitu vya kutengeneza. Ni watu wanakaa 4 years, anakuja kushuhudia muujiza wake bado upo. Amina. Kwa hiyo waambieni watu, nazungumza na wewe unanitazama kwa YouTube, nazungumza na wewe uliyeketi hapa. Maombezi ni bure, bila gharama. Haleluya. Sasa nakuombea hapa. Piga magoti. Unaitwa nani?
Jovina.
Josephina.
Jovina.
Jovina.
Ndiyo.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, naomba juu ya msichana Jovina, kansa aliyopimwa na madaktari ifutwe. Katika jina la Yesu. Damu zikome. Kila uchawi na mapando ya kuzimu yang'oke. Tunayatupa katika bahari ya Shamu. Yang'oke. Tunayatupa bahari ya Shamu. Yang'oke. Tunayatupa bahari ya Shamu. Toka mapepo. Toka majini. Toka uchawi. Achia tumbo hili. Achia kifua hili. Achia utumbo huu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Simama. Bwana Yesu akufungue wewe na kizazi chako, ukumbatie wajukuu katika jina la Yesu. Msikose hapa kesho. Twende makofi na vigelegele. Nenda kashuhudie ushindi. Sikiliza, nenda mkajithibitishie, angalia, nenda chooni, fanya nini, utarudi hapa kesho mtu mwingine. Nguvu zitaingia mara baada ya maombi haya.